Mambo matano muhimu unayopaswa kuyajua. Jambo la kwanza, menopause ni nini? Unajua watu wengi wanakuwa wanafikiria menopause ni kama ugonjwa fulani, ukishaupata basi unakuwa unateseka tu. Pata uelewa kwanza, menopause ni nini? Yaani tunaposema umefika ukomo wa hedhi, kulikuwa na hatua ulipita mpaka ukafika ukomo wa hedhi, alafu ulipofika ukomo wa hedhi kuna hatua zingine utaendelea kuwa nazo. Sasa inamaanisha nini na hizi hatua zinamaanisha nini? Jambo la pili, unatakiwa kuzijua dalili za menopause. Sasa dalili huwa zinaanza kabla hujafunga hedhi. Kwa kabla hujafika kwenye kufunga hedhi, kuna step unapita. Tunasema hizi step huwa zinaanzia miaka 35 mpaka miaka 40. Sasa kuna watu wanafunga hedhi miaka 45, wengine wanafunga miaka 50, wengine wanafunga miaka 55. Sasa katika hizi stage tofauti ni nini? Dalili gani zinakupata? Jambo la tatu, kwa nini hizi dalili zinakutokea? Kunayo sababu. Kunayo sababu kwa nini hizi dalili zinakutokea. Kwa hiyo cha msingi kabisa uelewe kwa nini hizi dalili zinakutokea, na ukishaelewa utajua pia jinsi ya kuzishinda. Kuelewa dalili kwa nini zinakutokea itakusaidia kujua jinsi ya kuzishinda. Jambo la nne, unawezaje kujisaidia wewe mwenyewe kwanza unapopita hizi dalili za menopause, wewe unaweza kufanya nini ili kusaidia afya yako? Na jambo la tano ni hatua gani uchukue kuweza kujisaidia wewe mwenyewe. Ni hatua moja, lakini hatua gani uchukue especially pale unapoona dalili za hatari, ni lazima ujue ni wakati gani sasa natakiwa kumwona daktari. Kwa sababu nimekutana na watu wamekaa yani mpaka steji zao zimeshafika katika hatari zaidi, wameshaanza kupata na kisukari na presha na magonjwa ya moyo, wanataka sasa uwape solution ya hapo kwa hapo. Jamani, hii haikuanza siku moja. In fact imeanza miaka 10, 15 iliyopita. Kwa mpaka unajiona una sukari na presha, uliacha hizi dalili zikafika mbali sana. Kwa elewa hatua gani za kuchukua. Na mwisho, natural lifestyle, jifunze maisha ya kiasili. Kifupi, wazee wetu walishinda kwa sababu waliweza kuishi maisha ya kiasili. Mungu awabariki. Naingia live, tukutane live.